Kauli ya mwizi msalabani, Ee Yesu unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, inatufundisha nini?
Yesu unikumbuke katika ufalme wako.
Mm,
Yako mambo mengi sana. Yako mambo mengi sana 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 ambayo inaweza kujulisha ya kwamba yanayotufundisha kwetu sisi.
mm, mm, mm,
Kitu kimojawapo kikubwa sana kama ambavyo tumetoka kuzungumza alipokuwa anasema Yesu unikumbuke.
mm,
Imani kwa watu ilikuwa imeshaondoka.
mm,
Imani hata kwenye maisha ya kawaida haya, yani kuendelea kama ambavyo tumetoka kuzungumza, ilikuwa imeshaondoka.
mm.
Yani sasa hapa haoni msaada.
Haoni msaada hata kwa mwizi mwenzake, ndio na yeye ndio huyo, hana msaada wote, tumaini hamna.
Ndio huyo, tumaini hamna.
Eh,
Ni kauli ambayo inaonyesha wazi kabisa imani yake
mm,
alishaiacha kwa Yesu.
mm,
Yani kwamba Bwana Yesu, mimi sasa sitakuwa kwaje, lakini imani yangu iko kwako.
mm,
Kwa hiyo unaona alimpa Yesu maisha yake na kuweka imani kwake.
mm,
Ndio maana alisema naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke katika ufalme.
mm,
Na alijua kabisa hatima ya maisha yake pia ipo kwa nani sasa?
mm, mm,
Imeshabaki, yani ipo kwa Yesu mwenyewe. Ndio maana anasema unikumbuke katika ufalme.
mm. Aliwezaje kumwambia Yesu kauli ya namna hiyo wakati akijua masaa machache tu yeye mwenzake na Yesu wanakufa wote?
Aliweza
Alafu anasema nikumbuke, yani wote mnakwenda kufa. Alipata wapi? Yani nini kilipelekea mpaka aseme namna kama wote tunakufa, alafu anasema mtu aliyekufa mwenzako akukumbuke?
Unajua kitu kimoja hapo, huyu unajua, kwa kuendelea kutafakari hivi tunaendelea kuona maajabu yaliyokuwa kwa huyu mwizi mwingine, kwa sababu alikuwa na hii ni wazi kabisa, alijua kwamba kifo
Mm. Mm. Sio mwisho.
sio mwisho, kuna maisha baada ya kifo.
Mm. Kuna maisha baada ya kifo. Wow.
Na alikuwa anajua kabisa ya kwamba huyu Yesu huyu kwenye ule ufalme kule, huyu ni mtu mwingine.
Mm. Mm. Ana mamlaka
Ndio maana ana mamlaka
kwenye maisha baada ya kifo.
kwenye maisha baada ya kifo.
Mm.
Ndio maana ni kitu cha ajabu sana. Aliongea kitu kikubwa sana, ndio maana unikumbuke katika ufalme wako.
Mm. Mm.
Alijua kabisa kwenye maisha baada ya kifo huyu bwana ni mfalme, huyu bwana ni mtu mkubwa.
Mm.
Ndio maana akasema huyu pengine, huyu mwizi huyu pengine mtaani alikuwa anasikia injili yake huyu.
Mm. Bila shaka.
Kabisa, inawezekana kuna namna alikuwa anaisikia injili.
Unajua, tunapohubiri namna hii mikutano na nini, hata majambazi wanakuja, wengine wanakuja kutaka kuiba mikoba ya watu lakini wanatusikia sikia, umeona yeah.
Yeah. Kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo na yeye inawezekana kwenye mikutano ya Yesu walikuwa wanahudhuria.
Sahihi. Ni kabisa kabisa.
Mm.
Yaani yamkini alikuwa na uzoefu na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinafanyika sasa, kama ambavyo tumetoka kutoka huko, yamkini sasa ndo saa ile Roho Mtakatifu alikuwa anayachakata yale mambo kwa ukubwa sana, na mpaka ikafikia hatua akatoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo alijua kabisa kifo sio mwisho wa maisha. Ukifa kuna maisha yanaendelea.
Kote, kwa nini huyu bwana asiombe atolewe pale msalabani?
Naam. Mm.
Yeye yani kwake kutolewa msalabani sio priority.
Mm.
Priority yeye ni huko anakokwenda.
Mm. Mm.
Unadhani ni kwa nini, na alipata wapi ile hakikisho mpaka anapeleka ile ombi kwa Yesu?
Aise, unajua kitu cha ajabu sana.
Mm.
Lakini kama alivyosema mtumishi wa Mungu hapo, ni kama tayari alisha Roho Mtakatifu alishafanya kazi yake ndani kumfunulia kwamba Yesu Kristo ni nani kwenye maisha yake binafsi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana utaona alimsikia kabisa Yesu akisema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Kwa hiyo alielewa kabisa huyu mtu mambo haya yanayotokea, na kama vile mtumishi alivyozungumza pale, matukio na yale yalionyesha kabisa huyu mtu sio wa kawaida. Hata wale walinzi ambao walimpiga Yesu pale, yupo mmoja ambaye alikiri kabisa sema, huyu sio mtu wa kawaida, hichi kifo na namna ambavyo matukio yametokea sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo nafikiri yote hayo yalimwaminisha kwamba Yesu Kristo si mtu wa kawaida. Ndio maana ni kama alitambua ni mtu mwenye mamlaka, ni mtu mwenye ufalme. Kwa hiyo moja kwa moja unaona sasa Ilibidi amwamini. Kama mtu ni mwenye ufalme, ni mwenye mamlaka na ana mamlaka baada ana yani kwenye huo ufalme ujao yeye ndio mfalme, maana
Manake ni kama aliamini kwamba huyu Yesu bwana, huyu Yesu hafi.
Afi, yes, unaona
Kaufunua likapata kwamba huyu hafi. Na Yesu anasemaje kwenye nani? Kwenye Yohana, mimi ndimi huo ufufuo na uzima.
nini ufufuo na uzima. Yes. Kwa hiyo unaona kabisa ni kama tayari hicho kitu alishakiona, alishafunuliwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naamini hiyo ni kitu ambacho kilimhakikishia ndani kwamba I say huyu mtu sio mtu wa kawaida. Kwenye ule ufalme ujao yeye ndio mfalme. Kwa hiyo mimi najua kabisa hichi kifo, kwa sababu kuna maisha baada ya kufa, natamani huko napoelekea, kwa sababu yeye ndo mfalme, basi anipokee huko, basi anikaribishe huko, basi niishi pamoja naye huko.
Huoni kama alikuwa pia anajutia maisha yake ya unyang'anyi kwamba sasa nimenyang'anya, nimeua, lakini hii sio priority tena kwangu.
Yes.
Priority ni huko nakokwenda.
Ninapokwenda. Kwa hiyo unaweza kusema kwa namna jambo lingine ambalo tunaweza kuwa tunajifunza ni kama mwizi alikuwa anaomba toba. Maneno yale ilikuwa ni ishara ya toba na kuhitaji msamaha, kugeuka. Kwa sababu gani? Ya yale ambayo ameyafanya huko nyuma. Kwa hiyo kwa maana hiyo wakati ule ule, haijalishi itachukua muda gani, lakini ndani ya dakika moja alihitaji kuona kwamba ndani yangu kuna badiliko linatokea. Pamoja na kwamba nimeua, nimedhulumu, nimefanya mambo mengi, nimenyang'anya, lakini ile kumwamini tu Yesu Kristo, ile tu kuweka kama alivyosema mtumishi wa Mungu, kuweka imani kwa Yesu Kristo kwamba Yesu Kristo anaweza kunibadilisha hali yangu yote ya kale yakapita, nikawa kiumbe mpya saa hiyo hiyo. Ni kama vile alishaona mambo mapema sana. Kwa hiyo Biblia inazungumza vizuri, mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita na tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ile imani kwa Yesu Kristo ilimwezesha, ilimsukuma yeye kwanza kufanya toba, kutaka kubadilika kweli, kwa sababu alimwamini Yesu Kristo, na badiliko lile lilimpelekea kuwa na hatima njema.
Huu ujumbe wake huu anaposema Yesu unikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, haikuwa message pia kwa watawala wa Kirumi kwamba ni sawa mmenihukumu mimi hapa, lakini huko tunakokwenda na ninyi mtakuja kuhukumiwa tu.
Mtakuja.
Uone kama pia ilikuwa ni message fulani hivi kwa watawala wa Kirumi, kwa sababu hakuwaambia wale watawala wa Kirumi jamani nisaidieni au nihurumieni, hakushughulika nao, lakini yeye anashughulika na kule anakokwenda. Kwa hiyo huoni kama hii ni message pia kwao kwamba sawa, sisi tunalipa ya kwetu hapa, mnatuhukumu, lakini na ninyi mtakuja huko tunakokwenda.
Mtakuja.
Kwa hiyo mimi najikabidhi mapema.
Yes, nafikiri ni ujumbe tosha. Ni ujumbe tosha. Yeye alijua stahiki yake kwa kweli kibinadamu ilikuwa ni stahiki yake kupokea malipo yale.
Ni stake ya.
Lakini kwa sababu alishakubali kubadilika, kumpokea Yesu pale pale msalabani, tayari maisha yake yamebadilika, amebadilishwa. Kwa hiyo huko anapoenda, maana yake tunaona vizuri Biblia inazungumza vizuri kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 16 nafikiri kuanzia mstari wa 19 mpaka wa 30 na ngapi pale, kwa habari ya tajiri na Lazaro. Kuna mambo mengi yanazungumzwa pale, lakini nafikiri huyu aliona kwamba huko anapoelekea ni sehemu nzuri. Na Paulo mtume anasema, anauliza kabisa, au hamjui ninyi mtahukumu malaika? Anazungumza kwa habari ya wale ambao wamemwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna kitu hicho ambacho nafikiri mwizi alikiona, pamoja na kwamba wamesulubiwa na Wayahudi na makuhani wale au na Warumi wale, lakini ni kama tafsiri hiyo anaitoa kwamba huko mmefanya hivi kwetu, lakini kuna wakati huko na nyie mtakapokuja mtakutana na yale yale ambayo mlitutendea.
Manake mtakwenda kwenye ufalme ambao huu ni ufalme wenu sasa, lakini mtakwenda kwenye ufalme ambao sio wa kwenu.
Ndio. Wa kwenu.
Mtakutana na huyu jamaa, ngoja mimi nijikabidhi mapema.
Jamaa kabisa. Nijikabidhi kwake.
Kazi kwenu.
Yes. Yes.
Kazi kwenu watawala wa kisiasa na kila kazi kwenu.
Sasa
Kwamba kuna wakati na ninyi sasa hivi mko kwenye ulimwengu wenu, mnaweza mkafanya chochote, mkawahukumu watu, mkafanya nini, lakini ngoma inakuja kwenye utawala ujao.
na hukumu mtahukumiwa. Kabisa.
Yesu, sisi tukumbuke mapema bwana. Utakapoingia kwenye ufalme wako tukumbuke.
Tukumbuke na sisi kabisa.
Benson, Huyu mhalifu, huyu mnyang'anyi, kauli yake hii inatoa ujumbe gani kwa wanyang'anyi na wahalifu wa sasa wanaotusikia? Huenda haya mafafanuzi haya Mungu atayapitisha kwa jambazi fulani, atasikia hii clip apate ujumbe gani?
Ujumbe wa kwanza, kuna kufa.
Kuna kufa. Pamoja na unyang'anyi anaofanya ajue kwamba kuna kufa, kuna kikomo.
Kabisa kabisa. Yaani kuna kikomo. Utakwepa mishale yote, utafanya ujanja utakaofanya, lakini kuna saa utapigwa target. Utakuwa kama huyu ndugu hapa sitoki. Yaani lazima ujue ya kwamba kuna kufa. Cha pili, ujumbe ambao unatakiwa ujue ya kwamba ukifa hapa duniani hakijaisha.
Ngoma inaendelea.
Ngoma inaendelea. Ngoma inaendelea huko juu. Sasa huko juu itategemea umetokaje hapa, ndio itakaenda kuamua kule itakuwa kwaje. Sasa ujumbe kwa huyu mhalifu mwenzao, hili neno la unikumbuke katika ufalme wako, hili kwa kila jambazi lazima akumbuke ya kwamba kuna ufalme upo huko na yuko mfalme Mungu mwenye haki ambaye atamhukumu kila mtu. Lakini pia fursa alionayo hapa duniani ni ya kupatana mapema na mwenye ufalme. Ndio maana huyu ndugu akasema unikumbuke katika ufalme wako. Kwa hiyo kitu cha muhimu kwa mhalifu na kwa wote ambao wanaishi maisha ya kukosa hofu ya Mungu, muhimu sana kuweza kujua ya kwamba haya maombi haya, kwamba kuna saa tu maisha ya ulimwengu huu yatafikia ukomo. Atakapofikia ukomo, kuna maisha mengine yatakuwa yanaendelea.
Na wahalifu ni wahalifu tu, wako wahalifu kanisani, wako wahalifu nje ya kanisa, wote ujumbe ni message kwao.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo pia hii sentensi inaonekana ni huyu ndugu ni kama alikuwa anatafuta mahusiano na Mungu na Yesu. Ndio maana akasema, Yesu unikumbuke.
Sasa Yesu tunaona wahalifu watatu na Yesu si mhalifu, lakini alihesabiwa pamoja na wahalifu. Yesu alibambikiziwa kesi au alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu?
Yote ni kweli kweli.
Yote ni kweli kweli.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Nikianza kwa kubambikiziwa kesi. Alibambikizwa kwa sababu hata kwanza ushuhuda uliokuwa umeletwa mmoja ulikuwa ni ushuhuda wa uongo. Kama ambavyo tumetoka kusema kwamba hata jinsi yani shuhuda zao hazikupatana. Hazikupatana. Kwa hiyo unaona
kuthibitisha kwamba Yesu ni mhalifu.
Yesu ni mhalifu. Na kuna mtu mmoja muhimu sana ambaye alisadiki, nani yule, nani Pilato. Pilato alikuja akasema huyu bwana kweli hana nini? Hana kosa. Nimechunguza katika mambo yote, huyu bwana hana kosa. Kwa hiyo unakuwa unaona, lakini pia kuna watu tu ambao walikuwa ndani yao tu walikuwa wanataka uwawe, walimsukumia tu kifo kwa sababu tu kutokana na wivu na vitu vingine vingine tu, kwa walikuwa wanataka Yesu auawe. Kwa hiyo unaona katika mazingira yote haya ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba huyu alibambikiziwa hii kesi ili kwamba aweze kuuawa. Kwa hiyo hiyo ni kweli na ni kabisa kabisa.
Kabla hujafika kwenye pointi ya pili, kote Pilato anasema kwamba mimi sioni kosa katika mtu huyu.
Naam.
Maanake anathibitisha Yesu hana hatia. Maanake anathibitisha kwamba Yesu amebambikiziwa hii kesi. Ule ni uadilifu, kauli yake ni inaonyesha uadilifu au inaonyesha ujasiri kwa Pilato? Kwa sababu mamlaka zile za kiserikali ndio kama zimefanya nini, zimesukuma hii kesi. Alafu Pilato anasema huyu jamaa hana hatia. Ni ujasiri au uadilifu? Na je, alikuwa haogopi ile mamlaka ya kiserikali kwa kauli yake hiyo?
Naweza nikaanza mbali kidogo, lakini niweze kusema unaweza kuwa labda ni ujasiri ambao ulisukumwa na kitu fulani nyuma yake. Kwa sababu unaona kabla ya kuketi kwenye kiti cha hukumu, Pilato kuhukumu, mke wake alimfuata akamwambia, nimeota nimeteswa mambo mengi kwa ajili ya mtu huyu usiku wa leo, kwa hiyo usimtende mabaya. Ni kama Pilato alisikiliza kile ambacho mke wake alikisema, lakini pia kwa namna ya kuhukumu
Kwani majaji wanasikiliza wake zao au wanafuata sheria?
Ndio nakuja kwa namna ya kuhukumu kisheria na sheria ambayo ilikuwa inaelekeza kwa upande wa Wayahudi kwa sababu kesi ile ilikuwa inapaswa kuamuliwa na Wayahudi kulingana na taratibu zao.
Ndio unakuja.
Mtu ambaye anastahili kifo ni mtu wa namna gani? Lazima kuwa na ushahidi wa kutosha kujiridhisha kwamba huyu mtu anastahili kifo. Sasa kwa namna ambavyo wamemhukumu, kwa maana kwamba Wayahudi ama makuhani wale pamoja na waandishi, namna ambavyo walipeleka kesi yao inaonyesha kabisa Pilato alijiridhisha kwamba wamekiuka utaratibu.
Utaratibu.
Si sahihi ambavyo hastahili kuuawa, hastahili kufa.
Kwa hiyo huyu bwana hastahili kufa.
Kwa hiyo alijiridhisha kisheria. Kwa hiyo kusimama katika sheria kulionyesha kwanza uadilifu, kulionyesha pia ujasiri kama kiongozi anayeweza kuamua sawa sawa na vile sheria ambayo imemweka pale kuamua. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna hiyo Pilato kwa maeneo yote haya naweza nikasema alisimama katika eneo la uadilifu, alisimama pia katika eneo la ujasiri
Hakuogopa kutofautiana na mamlaka zilizokuwa zinamtaka Yesu auawe.
kabisa, kwa sababu ya kujiridhisha na sheria yao, lakini kwa sababu ya kujiridhisha na mtu husika mwenyewe kwamba Yesu Kristo, nafikiri na yeye amemsikia vizuri, pamoja tu kwamba amemsikia pia kutoka kwa mke wake, lakini nafikiri alisikia matendo yake, alisikia miujiza, alisikia mambo mengi ambayo Yesu aliyafanya, na mambo yote aliyokuwa ameyafanya Yesu kwa taratibu za Kirumi, kwa sheria za Kiyahudi, hakuwa anapaswa mtu awe mtu wa kuuawa.
Kwa hiyo kauli ya mke wake ilitoa ushawishi pia kwa Yesu kuachiliwa.
Nafikiri kunawa mikono kwamba mimi sioni hatia juu ya mtu huyu.
Tuombe majaji wetu na wao wawe wanapewa ushauri na wake zao kuhusu kesi unazoziendesha Benson, kwamba nimeonywa na Mungu, bwana, huyu mtu usimguse huyu.
Kabisa. Ya kabisa. Yani
Lakini mpaka wawe na wanawake wacha Mungu. Kama mke wake si mcha Mungu, atapata wapi ndoto za namna hiyo?
sasa
Inaonekana mke wa Pilato lazima labda alikuwa mcha Mungu.
kabisa huyo alikuwa na hofu ya Mungu na mpaka Mungu. Kwa nini Mungu asiseme moja kwa moja na Pilato?
Akapita kwa mke wake.
Akapita kwa mke wake. Kwa hiyo hii ni wazi kabisa kulikuwa kuna mahusiano binafsi ya mke wa Pilato na Mungu.
Pilato angeweza kusema kwamba usiniingilie, haya ni masuala ya kisheria, wewe unaleta leta haya mambo ya kisheria haya bwana, eh?
Sahihi kabisa kabisa,
Lakini mama akamwambia, nimeonywa na Mungu, hii kesi hebu hukumu kihalali, usimguse huyu mtu, usimuonee huyu mtu.
nimeonywa na Mungu juu ya hili. Sahihi kabisa kabisa kabisa. Na hapo ndio inaweza kusababisha, unajua kuna wakati Pilato alipata shida, anaingia ndani, anaingia
Unadhani nini kilichokuwa ni kama vile alikuwa anaogopa mamlaka zilizomweka pale kwamba nikitoa hii hukumu inakuwaje?
sahihi. Ndio maana walisema, akasema kwamba ukisimama upande wake wewe sio rafiki yake Kaisari. Kwa hiyo kuna msuguano mkali sana.
Ungekuwa wewe ungefanyaje? Ungepoteza uadilifu kama jaji au ungepoteza ujasiri, ungeufyata mkia unauweka huko, alafu unasema ungefanyaje?
Unajua kuna hekima za huyu ndugu alizifanya. Alisema alinawa.
Alinawa,
Sasa jamani, mimi si msinigombane na Kaisari na bosi wangu.
msinigombanishe na Kaisari na bosi wangu wala na mtu mwingine yoyote, mchukueni wenyewe.
I say ile ni eneo kimsingi ni eneo gumu sana.
Eneo gumu.
Yaani tunaweza tukajibu kirahisi, lakini mazingira haya yakitokea ni eneo gumu sana sana sana.
Unatenda haki au unamridhisha aliyekupa mamlaka? Mtihani mgumu sana.
Yaani ni mtihani mgumu hapo, unahitaji msaada wa Mungu sana. Yaani unahitaji msaada na kuomba hekima ya hali ya juu.
Manake huyu mwenye mamlaka aliyekuweka hapo anaweza kukufukuzisha kazi au anaweza kukumaliza wewe. Wewe umekataa kuua, mimi nakuua wewe sasa.
Na unaona kabisa na wale wanaokuja na mashtaka yao wana vipengele vyao ya kuhusu huyu mtu, 1, 2, 3, hata kama ni vya kushika, lakini yani
Lakini sasa kote
Naam.
hawa wenye mamlaka hawa kama wamekuja na ushahidi wa uongo, umefeli, kila kitu kimefeli, mpaka Pilato anasema kwamba jamani, kwa taaluma kisheria, hii ushahidi wenu wote huu hauna mashiko. Hauna mashiko. Sasa Pilato alikuwa anatetea taaluma, yaani alisimama kutetea taaluma kuliko kufanya uongo ndio uje ubebe ukae badala ya taaluma. Unaliona jambo hili?
Of course inaonekana wazi kwamba alikuwa anaelewa anachokifanya.
Alikuwa anaelewa anachokifanya.
Anafahamu anachokifanya kama kiongozi, kwa sababu ndio maana akasema amejiridhisha. Unajua, wakati mwingine kama viongozi au kama watu wenye mamlaka huwa kwa sababu ya kuwaridhisha watu huwa tunapindisha, tunashindwa kusimama kwenye taaluma zetu. Hiyo mara nyingi huwa inatokea hivyo. Utaona kwa mfano kwa Herode ilitokea wakati Biblia inasema akitaka kuwapendeza Wayahudi, hakuna wakati alimkamata Yakobo akamchinja.
Wewe
Sasa katika wakati ule ule majira yale akamkamata tena na Petro.
Petro, yani kamata kamata tu, yani ufuati sheria, ufuati misingi ya haki, uzingatii taaluma yako, wewe unataka kuwapendeza watu tu fulani.
Kamata tu sheria, usimami katika taaluma. Unaona? Yes, watu tu. Kwa hiyo inaweza yani watu inatokea hiyo, yani mtu anashindwa kusimama kwenye taaluma yake katika sheria, maadili na uadilifu, akitaka kuwapendezesha watu anafanya mambo yasiyofaa. Lakini unaona Pilato sitaki kuamini kwamba alimwamini Yesu Kristo au hakumwamini, lakini kuna namna fulani alisimama kwenye taaluma yake sawa sawa, kutokuipindisha taaluma dhidi ya ushahidi wa uongo ambao uliletwa na Wayahudi.
Benson, unamuona mwizi msalabani, anasema anathibitisha beyond reasonable doubt kwamba huyu Yesu huyu hajatenda lolote, huyu sio mhalifu, sisi ndiyo tunapokea malipo ya uhalifu wetu. Kauli hii ilikuwa ina wasuta wenye mamlaka kwamba wamembambikizia Yesu kesi au namna gani?
Ya, sahihi kabisa. Ilikuwa inawathibitishia wenye mamlaka kwamba hii Yesu hii, yani hii nyinyi wenye mamlaka, serikali ya Kirumi, kwamba hii adhabu ambayo mmempa huyu, yani mmembambikizia
Serikali ya Kirumi. Sisi ndio tulikuwa tumestahili, kwa hiyo sisi ndio tunapata malipo yetu, lakini huyu jamaa huyu mmemwonea.
kabisa, mmemuonea. Kwa hiyo ni kauli ilikuwa inawathibitishia, maana kama wenye mamlaka hii walipata ujumbe, walipata ujumbe.
Kwa nini hawakuufanyia kazi?
Unajua sasa
Kama mpaka mhalifu jambazi lililokubuhu, serikali yako inajua na yeye ndo anatoa uthibitisho, lakini licha ya huyu jaji pia amethibitisha, kwa nini hawakufanyia kazi?
Unajua kuufanyia, yani wangefanyia kazi huu ujumbe, jambo la kwanza wangekaa upande wa Yesu. Na wangekaa upande wa Yesu, tunarudi kule kule tulikotoka. Baada ya Lazaro kufufuka, Kayafa na Anasi wakakaa kikao. Ni tukiendelea kumwacha huyu bwana huyu, ulimwengu wote unaenda nyumbani.
Ulimwengu wote utamwamini, unaenda nyuma yake.
Ulimwengu wote unaenda nyumbani kwa sababu kwa hiyo kama tumeona kuna kitu cha wivu ambacho kiliingia hapo katikati ili tuweze kumuondosha. Ni kitu kizuri na cha kujifunza kwa watu wenye mamlaka. Tunaelekea kipindi cha Pasaka, tunajua kuna watu wengi wameingia kwenye haya watu wengi wanasherehekea na nini. Haya mambo ya kujifunza. Kujifunza sana kwa watu ambao wanasimama kwenye mahakama, watu kwenye maeneo mbalimbali. Ni vitu vya kutafakari sana. Kesi ilikuwa ni ya kubambikizwa. Yaani Yesu alibambikiziwa ile kesi ili kutekeleza matakwa yao. Ya. Ndio maana mchakato ulianza kwa muda mrefu sana. Bwana tunampataje? Tunampataje? Ndio maana alikuwa anaunganisha unganisha doti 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 ili tumkamate.
Umeshawahi kusikia mtu aliyebambikiziwa kesi akilalamika kwenye maisha yako kwamba nimebambikiziwa na nini, mtu analalamika? Umeshawahi kusikia?
Tumesikia japo sasa tunazungukwa na ulimwengu wa ajabu sana.
Umeshawahi kuingia kwenye viatu vyake ukataka kufeel kwamba kama ndio ningekuwa mimi nimebambikiziwa kesi, yani ningekuwa najisikiaje? Umeshawahi kujiweka kwenye viatu vya mtu wa namna hiyo?
Kwa tafakari.
Kwa tafakari yani.
Ya, kwa tafakari. Kujiweka na vitu vinaumiza sana. Yaani
Ulipata hisia gani?
haielezeki. Yaani kwa sababu inaumiza sana sana sana. Yaani unaenda mahali ndio kuna kitu tuishie kuongea hapa.
ya kwamba ni bora kingekuwa cha kweli. Hiyo kama ambavyo ndo akasema mwizi, yule mwizi ni mwizi pale. Akasema haya ni malipo yetu, unaumia hakuna wa kumlaumu.
Lakini huyu jamaa mnamuumiza tu, mnamtesa bure.
Huyu mnamuumiza. Yaani haielezeki, lakini inaumia. Ndio hii unaweza ukaona kabisa. Kuna watu kabisa wengine mpaka wamefungwa kabisa kwa sababu, lakini ukiangalia na wanakiri sema kabisa kitu mimi sijafanya. Yaani sijafanya. Wewe unaweza kuelewa ni maumivu ya aina gani ambayo anayo. Kwa hiyo katika tafakari ni kitu ambacho huwaga ni peke yangu na tafakari, ni kitu kinaumiza. Yaani kinaumiza sana.
Mambo haya mfundishe nini kote? Kwenye ulimwengu wa sasa sheria zipo, ziliwekwa, zilitungwa, utaratibu uko, watu wamesomea taaluma hizo, wamebobea, wanajiridhisha kwamba hapa hakuna nini, lakini mtu amebambikizwa tu amefanya hivi. Hii inatufundisha nini?
Kitu ambacho tunaweza kujifunza ni kama watu wamechagua kufanya kazi na shetani au wamechagua kukaa upande wa shetani, upande wa adui, kuendeleza kuyafanya maovu, kwa sababu haiwezekani mtu umejiridhisha kwamba hana kosa, hana hatia, alafu unamhukumu kama mwenye hatia. Huyu mtu ana watoto, huyu mtu ana mke, huyu mtu ana ndugu wanaomtegemea, unamhukumu kama mwenye hatia ilhali ukijua kabisa hana hatia. Wako watu magerezani wanakaa miaka mingapi, 10, 20, hawana hatia zozote zinazowapeleka wao kukaa, zinazowapelekea wao kukaa gerezani. Jamii inawategemea, familia zinawategemea. Kwa hiyo watu wanaofanya hivyo maana yake ni kama wamechagua, kama nilivyosema, kufanya kazi au kuendeleza uovu kwenye jamii, kitu ambacho sicho. Tunapaswa kukemea kwa nguvu zote sana, kwa sababu hatujaitwa kuonea watu, hatujaitwa kuhukumu isivyo sawa sawa. Pamoja kwamba sheria zipo zinatuhitaji tutoe hukumu ya haki, lakini pia unaweza ukaona ukajifunza kwamba hukumu ya mwanadamu wakati mwingine sio, haiwezi katoka ya haki. Yaani kuna wakati mwanadamu anaweza kuhukumu lakini sio hukumu ya haki. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa kujifunza, hata kama sheria zipo na nini, basi tutoe hukumu ambayo inastahili, sio katika kuwaonea watu, sio katika kuwadhulumu watu, sio katika kuwafanya watu wanatumikia hatia ambayo sizo za kwao.
Ulikuwa unasema jambo la pili kwamba tulikuwa tunauliza Yesu alibambikiziwa kesi au alihukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Tulimaliza la kwanza la kubambikiziwa, la pili ulikuwa unaendelea nalo.
Ya, kwa hiyo tumeona vitu vyote hivyo vilikuwepo ambapo tumetoka kuzungumza kwamba kwanza ilikuwa ni kubambikiziwa kesi. Lakini la pili ambalo pia kanisa na watu wote tunahitaji kujua, moja ni kwamba alikuwa analitimiza kusudi. Ilikuwa na kusudi la Mungu lilikuwa linatimizwa, kwa sababu Biblia imeweka wazi kabisa alijitoa nini? Anasema mwana wa Adamu alikuja alitoa nini nafsi yake kuwa fidia. Kwa hiyo ilikuwa ni kutoa nafsi kwa ajili kwa ajili yetu. Kwa hiyo unaona kuna vitu viwili ambavyo vinajitokeza pale. Kwa wanadamu unaweza kusema ilikuwa ni kama nini? Ilikuwa ni kama dhuluma, lakini kwa Mungu ilikuwa ni njia ya kupata.
Kwa hiyo tunaweza tukasema alibambikiziwa kesi ili aje kutimiza kusudi la Mungu.
Wow. Unajua kwa jinsi ya kawaida usingempata Yesu.
Sasa tunawalaumu wale waliombambikizia kesi au tunawapongeza?
Mimi binafsi ya kwangu nawapongeza.
Nawapongeza. Kote wewe
Mimi nitasimama kwenye pande mbili. Nitaposimama kwenye kusudi la Mungu au kwenye mpango wa Mungu, naweza nikawapongeza. Lakini nitaposimama kwenye upande wa kibinadamu, hawakutenda sawa. Hawakutenda sawa kabisa.
Kosa linabaki kuwa kosa, hatia inabaki kuwa hatia.
Yes.
Hakuna, yani Mungu anasema hawezi kumhesabia kuwa hana hatia yule mtu mwenye hatia, mtu ambaye amekosea.
Ambaye amekosea.
Kwa hiyo kimsingi tunarudi pale pale kwamba hawa mabwana walibambikizia Yesu kesi, haikuwa sawa, haikuwa halali, lakini Mungu kwa uhodari wake, Kwa uhodari wake alitumia uovu wao kutimiza kusudi lake bila yeye Mungu kushiriki ule uovu.
Yes, yes. Kabisa.
Yesu sentensi naipendaga sana.
Mungu alifanya nini bwana?
Alitumia uovu wao
Kutimiza kusudi lake bila yeye Mungu kushiriki kwenye uovu wao.
Kabisa. Ndio cho ambacho anasema mtumishi wa Mungu Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza. Yani anazungumza kwa habari ya hekima, yani upumbavu wa Mungu una hekima kuliko ile hekima ya wanadamu. Ndio maana anasema alichagua mambo manyonge ya ulimwengu kuaibisha wenye nguvu, alichagua mambo mapumbavu kuaibisha wale wenye hekima. Kwa hiyo kuna namna fulani wakati mwanadamu anajiona ana hekima zaidi kwenye kile anachokifanya, kumbe Mungu anaona ndani yake kuna upumbavu. Kwa hiyo ndicho ambacho tunachokiona wakati mwanadamu anaona ndani kile ambacho Mungu anakifanya ni kitu cha kijinga, lakini ndani yake kimebeba makusudi makubwa sana. Kama tulivyosema hapo kwamba wakati ndivyo ambavyo Mungu ametumia uovu wao kutenda kitu, kutimiza kusudi lake bila kushiriki katika ule uovu wao. Maana kama amevunja vunja ile hekima ambayo wanadamu walikuwa nayo kwamba okay, huyu tukimuondoa. Unaona Kayafa anasema nyie hamjui kitu. Katika wakati kama huu inapasa mtu mmoja afe kwenye taifa la Israeli ili kuwepo na usalama. Kwa hiyo ni kama vile pamoja na kuhani alifikiri kumuondoa Yesu Kristo kutakuwa na usalama kwenye taifa, kitu ambacho hakikuwa sawa, na wakakubaliana, akafikiri ni hekima. Ile hekima yao Mungu aliona kabisa hapana, hakuna hekima. Sasa nitaivunja vunja hekima ya wanadamu. Ndicho ambacho Mungu anakifanya hapa.
Tunaweza kujenga uadilifu katika kanisa, katika taifa, katika familia kwa kutumia vitendo visivyo na uadilifu.
Unajua giza haliondoi giza.
Giza liondoi giza.
Yeah.
Inakuwaje serikali hii ya Rumi inajenga taifa imara, lakini inafanya vitendo vya kukosa uadilifu, vya kumbambikizia mtu kesi? Unadhani kwa namna hiyo walikuwa wanajenga taifa lenye uadilifu?
Hapana.
Walikuwa wanatoa picha gani kwa vizazi vinavyokuja?
Moja ya picha mbaya na kama kuna wengi, kama kwa kizazi kinachokuwa kinakuja, maana kitatazama kama watangulizi walifanya uovu wa jinsi ile, hawa nao pia hawatasita kufanya. Na ndio maana muhimu sana kujua wewe uliyeko huko mbele, jue kuna kizazi kinakuja, unajenga misingi ipi, mitazamo ipi. Maana yake kama sauti ilitoka kwa watu na ikapitisha kauli kwamba huyu bwana ahukumiwe, fikiri tena watakapokuwa anakuja. Kama kuna mwingine pale ni kijana mdogo ameona mchakato wote uliofanyika mpaka uovu unaendelea, naye anakuja kukaa kwenye ile nafasi kwa sehemu kubwa, kama Mungu asipokutana na msaada wa Mungu, naye atakuwa vile vile.
Kwa hiyo wao kwa kumweliminate Yesu, kumbambikizia kesi na kumfanya auawe, walikuwa wanafikiri kwamba wanaleta utulivu katika nchi, lakini kumbe walikuwa wanapanda mbegu ya ukosefu wa uadilifu katika taifa.
Ya ukosefu wa uadilifu katika taifa.
Sasa kwa namna hiyo taifa walikuwa wanatengeneza amani ya taifa au vurugu katika taifa?
Hiyo ni vurugu kabisa, vurugu katika taifa.
Vurugu katika taifa. Unaliona hilo kote?
Ya, kwa sababu unaona mwisho wa siku ili kuficha uovu wao wanajaribu kufanya uovu tena. Hawakutegemea atafufuka, na Yesu anafufuka, wanaenda kaburini wanamkosa, wanalipa walinzi pesa nyingi sana, watu walinzi wale wasiseme ukweli. Unaona kama vile wanakosa uhuru, wanawanyima walinzi uhuru wao. Ya, na unaona mambo mengi ambayo yalitokea baada ya hapo. Kwa hiyo wakati mwingine ni muhimu sana kujua hatuwezi kuficha uovu au hatuwezi kutengeneza kubadili, yani kuyafanya mambo yasiyo ya uadilifu ili tusababishe kwamba taifa listawi liwe na usalama. Hatuwezi kufanya vitu hivi
Huwezi kuleta amani ya taifa kwa kutumia vitendo visivyo na uadilifu.
Visivyo na uadilifu kabisa kabisa, kwa sababu ile mbegu unayopanda lazima tu itachipuka wakati mwingine. Hiyo watu wataona, watu watatafsiri. Yani kwa nini mtu huyu yani unatumia ukatili ili ulete usalama kwenye taifa, unatumia ukatili ili ulete amani kwenye taifa, unatumia ukatili ili ulete ustawi kwenye taifa. Yote hayo kwanza tu mbele za Mungu si mambo ambayo yanastawisha, si mambo ambayo ni mazuri, huo ni uovu zaidi, sembuse kwa wanadamu ambao tunatafsiri sisi. Kwa maana hiyo Ni vizuri sana kwa watawala, ni vizuri sana kwa viongozi wowote katika eneo lolote, kuanzia ngazi ya familia, katika taasisi za kidini, taasisi za kiserikali, popote pale. Yaani hatuwezi kutumia uovu kusababisha ustawi wa taasisi zetu, kusababisha ustawi wa jamii. Hatuwezi kufanya hivyo. Lazima tukubali kubaki kwenye kitu ambacho ni cha haki, kwenye ukweli. Ndicho katika hayo yote Biblia inazungumza vizuri kabisa ya kwamba anasema haki inaliinua taifa, bali dhambi ni aibu ya watu wowote. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua tunaposimama kwenye haki kunakuwa kuna ustawi, kunakuwa kuna amani, kunakuwa kuna utulivu. Kuna mambo mengi tu yatatokea, yatachipuka hapo.
Waliomshtaki Yesu kwa uongo na kupelekea kifo walipata aibu.
Lazima
Kama unavyosema haki huinua taifa, dhambi ni aibu kwa watu.
ni aibu kwa watu wote kabisa.
Walipata aibu.
Ndio maana nasema hapo mwanzo, mwishoni pale unaona wanakosa uhuru wao tu binafsi, wanatoa fedha nyingi kuuficha ukweli ambao umejulikana sasa na watu kwamba kumbe hawa watu walisingizia, watu walikuwa waongo katika ushuhuda wao, kwa sababu walinzi wale walishuhudia mambo mengi yaliyotokea pale. Kwa hiyo
Unadhani waliikabili vipi aibu yao walioipata?
unaona kwenye namna ya kuikabili aibu sasa, naweza nikafikiri ninaweza nikasema kwa namna gani niseme, ni kama sasa ibidi tu wakubaliane na matokeo yale ambayo yametokea. Unajua sasa ndio isha kupata aibu, ushaaibika.
Kwamba kila kitu kime backfire, ushahidi umegoma, mahakama imetema, Pilato katema hiyo.
Kila kitu ulichokifanya
Kwa hiyo kila sasa unafanyaje tena?
inabidi tu ukubaliane. Kwa hiyo ile aibu ni kama vile tayari ilishawavaa na mwisho wa siku haiwezi ikawatoka. Ni mpaka tu wenyewe waamue kukubaliana kile ambacho wao walikuwa wanakikataa hapo mwanzo. Ndio utaona kuna namna fulani wanaweza kupata utulivu na amani ndani yao. Pasipo hivyo haiwezi ikatokea hivyo.
Maneno ya Yesu msalabani, Baba uwasamehe kwa sababu hawajui walitendao, hayakuwa yanamkava yule mwizi aliyomkejeli Yesu na kumtukana kwamba jiokoe tuokoe na sisi?
Ya, yalikuwa yana cover pia.
Ilikuwa yanamkava vipi? Kwa nini hakwenda peponi kama mwenzake alivyoambiwa leo hii? Kwa nini yeye hakwenda na kama maneno haya yanamkava na yeye?
Ile neno lilitoka kwa wote. Sasa unaweza likatoka kwa wote la Yesu, wasamehe
Neno gani la Yesu kwamba Baba uwasamehe lilikuwa lina cover kila mtu, pamoja na wale waliokuwa huko chini wanamwambia uliokoa wengine, jiokoe mwenyewe.
kila mtu. Yaani hiyo ilikuwa ni kwa wote, kwa sababu alisimama kwenye ile nafasi ulimwengu mzima, ulimwengu mzima. Sasa neno linaweza likahubiriwa, kulipokea na kuliamini, hiyo ni kazi ya mtu mwenyewe.
Neno linaweza kuhubiriwa, lakini kulipokea na kuliamini inategemea na mtu.
Kuhubiriwa ya na kuliamini inategemea na mtu mwenyewe. Ya, kwa hiyo maana yangu ni kwamba kulichukua lile na kulifanyia kazi lilete matokeo.
Unamaanisha nini sasa?
Sasa hiyo sio kazi ya mhubiri, sio kazi ya Yesu, sio kazi hiyo, ni wewe mwenyewe kwamba Bwana, sasa nimelisikia hili neno, yamkini ilikuwa ni fursa pia hata kwake kwamba Bwana, hebu naomba, nimefanya vitu visivyoeleweka, hebu nisaidie.
Kwa hiyo shida yake ilikuwa nini huyu mwizi?
Pale sasa unaweza ukaona unajua kuna kiburi kibaya sana ambacho kinaweza kipo ndani ya mtu na kutokutaka kudai kupata msaada. Ya.
Kwa hiyo shida yake kubwa ni kiburi cha kutokumwamini Yesu na kupokea lile neno la msamaha ambalo Yesu amelitoa.
Muamini Yesu na kupokea ile neno msamaha. Ya. Unajua, kwa mtu ambaye angekuwa mnyenyekevu ni kuhitaji msaada, ni kukaa chini kwamba Bwana, mimi hapa siwezi, hapa siwezi bila wewe, siwezi kujisaidia mwenyewe. Ndio maana yule mwenzake mwingine alizungumza akasema, hapa mimi kutoka peke yangu hapa haiwezekani. Kwa hiyo Bwana, nahitaji msaada kutoka kwako. Sasa yule ndugu aliongea tu shida hapa akanyamaza zake tu, akaendelea tu, ni kama alikubaliana tu kwamba Bwana, sasa mimi aibu acha tu liwalo na liwe, sababu hatumsikia akisema kwa chochote tena, na maisha yakaendelea hivyo hivyo.
Liwalo na liwe.
Yeah.
Kote, una nini cha kusema?
No.
Yesu amesema Baba, hata walionikejeli wafanye wasamee, lakini haionekani lile neno la Yesu kufanya kazi, yani linafanya kazi kwa mmoja, kwa mwingine halifanyi kazi.
Ya, nafikiri niwe kufundisha hapa nikatoa mfano wakati Yoshua anapambana vita na watu wa Kanaani.
Kuna wafalme wengine watano walikutana kwa ajili ya kwenda kupambana na Yeshua. Lakini Gibeon, watu wa Gibeon walienda kufanya walienda kwa hila kwa ajili ya kutaka amani na Israel. Na nikatamka pale nikasema, unajua neno lile lile ambalo watu wamelisikia linaweza likatafsiriwa tofauti. Neno lile lile ambalo linaweza likasemwa mahali fulani, kila mmoja ataondoka na tafsiri yake. Kuna mwingine ataondoka na tafsiri ili neno la upuuzi. Kuna mwingine ataondoka na tafsiri ili neno linaweza kuniponya, linaweza kuniokoa. Ndani inategemea na nini? Na imani. Biblia inasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia kunakotokana na neno La Kristo.
La Kristo.
Kwa hiyo vile vile anazungumza katika Waebrania neno lile lile ambalo walilisikia, kwa sababu halikuchanganyika na imani, kwa hiyo hawakuliamini, halikuleta matokeo, wakaasi.
Na imani.
Sasa ndivyo ambavyo pia mtu anaposikia lile neno linakutana na imani gani iliyo ndani yake ili lilete matokeo. Sasa kwa mwizi huyu alisikia habari za Yesu, nina hakika
Na alisikia Yesu akisema pale msalabani kwamba Baba uwasamehe.
wasamee, wasamee kabisa. Yesu katangaza msamaha, alisikia, lakini hakutaka kuamini, hakutaka kupokea msamaha huo.
Hakupokea ule msamaha.
Vile vile ambavyo watu ambavyo kila siku inawezekana mahubiri yanapita, watumishi wa Mungu wanahubiri, watu wanasema, wanakejeli, Yesu anamhubiri, mbona amechelewa, amekula nauli, anachelewa kurudi, miaka mingapi imepita. Watu wanafanya dhihaka za namna hizo hizo, kutokukubali lile neno lilete mabadiliko kwenye maisha yao, kutengeneza maisha yao.
Ni kama vile wewe umenikosea, mimi nikakwambia nimekusamehe, alafu wewe usipokee ule msamaha, hautakusaidia.
Usipokee msamaha kabisa kabisa kabisa, bado utabaki na majeraha yale yale, makovu yale yale.
Utabaki hivyo hivyo.
Wakati mwingine uadui ndio unazidi, unaweza ukazidi kuongezeka. Kwa sababu gani? Hujapokea ule msamaha, hujaukubali ndani
Hii hali unaiona ndani ya kanisa kwamba watu wanatangaza msamaha kwa wengine, lakini mwingine anasema toka na msamaha wako sitaki. Unaiona hii hali?
kabisa. Sasa ndio maana tulitoka huko tukazungumza kwa habari ya msamaha kwa upana kabisa. Kwa sababu na sehemu mbili tunapozungumzia msamaha tulizungumza vizuri. Moja, kwa yule ambaye anatoa msamaha, maana yake ni kama unamuondoa yule mtu aliyekukosea kwenye moyo wake, kwenye moyo wako, unaitafuta amani ndani, lakini mwisho wa siku unatafuta kupona ndani yako. Sasa wewe unaweza ukatangaza msamaha, ndio umemsamehe mtu. Sasa inabaki kwake yeye kupokea msamaha ama kuto kupokea, lakini wewe tayari umeshamtoa kwenye moyo wako.
Kupokea. Tunaelekea kipindi cha Pasaka, season ya Pasaka. Watu ambao hawajaupokea msamaha wa Kristo, una wito gani kwao?
Nachotamani kuwasisitiza au kuwaambia watu wote ambao hawajaupokea msamaha wa Kristo, nafikiri tu watafakari. Unajua, ni kama Mungu alishatuona. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, awe na uzima wa milele. Kwa hiyo nafikiri kule kupokea msamaha wa Yesu kunatufanya sisi kuwa na uzima wa milele. Sasa kama mtu anahitaji kuwa na uzima wa milele, kama alivyokuwa mwizi ule wa pili aliposema Baba unikumbuke kwenye ufalme wako, nafikiri anahitaji kupokea sana msamaha wa Yesu Kristo. Anahitaji sana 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 kupokea, kuthamini. Maana yake kuthamini kile ambacho anasema Baba wasamehe, kwa sababu najua hawayajui hao wanaoyatenda. Nafikiri mtu anapaswa kuthamini sana hiyo. Mwitikio wetu katika msamaha wa Kristo unapaswa kuwa chanya. Kwa sababu gani? Tunathamini kwamba Mungu ametupenda na akamtuletea, hatukumuomba, kamtuma Yesu Kristo kaja ili atuokoe. Kwa hiyo sasa mwitikio wetu katika msamaha, katika pendo la Mungu unapaswa kuwa chanya, kuthamini kile ambacho Mungu ameleta kwetu kupitia Yesu Kristo, kwa maana kwamba msamaha.
Sasa Benson, kama Yesu anasema Baba uwasamehe, hawajui walitendalo, hawajui walitendalo. Kwa nini mwizi huyu asiende peponi? Hajui alitendalo. Kwa nini asiende peponi?
I say, yani kule huendi kwa bahati mbaya. Tatizo la kutokuamini ni tatizo baya sana.
Kutokuamini. Huyu ndugu alikuwa haamini. Yani unajua Biblia inaposema kwamba hawajui.
Manake kama anapewa benefit of doubt hivi kwamba hajui, kwa hiyo kwa sababu hajui basi mpokee.
Ngoja niseme kitu kimoja. Nyaya ya umeme yani unaweza ukaambiwa bwana, hiyo ukigusa hapo kuna hatari, alafu yule mtu kamaliza. Sasa ni ile kwa sababu hujui haimaanishi ukienda kubandika pale ndo
Hutanasa.
hutanasa. Yani hiyo lazima ikulambe.
Au wanasheria pia wana msemo wao, wanasemaga nini? Kutokujua sheria haikufanyi wewe usihukumiwe, ukajiepusha na mkondo wa sheria.
Kutokujua wao usihukumiwe. Kabisa kabisa.
Leo hii watu wengi tu kumtani hawajui sheria, lakini kila siku wanahukumiwa mahakamani.
Kila siku wanahukumiwa yani
Mimi sikujua, hakimu ananiambia hiyo bwana haikufanyi.
kabisa. Yani haya mambo yako wazi. Yani ile kwamba haujui haimaanishi kwamba sasa ndo utaenda tu mbinguni. Hiyo hapana.
Tunalazimika kutubu na kuwajibikia.
Hakika na kuwajibikia makosa. Tena alishapata na fursa kabisa. Wala hata angeiga kwa yule mwenzie. Hata angeigilizia tu bwana, na mimi naomba unikumbuke. Yani wala hata yani kuna kitu fulani kingefanyika pale. Lakini hii bado haitoi nafasi. Ndio maana anaposema ndio maana inasema kwamba hawajui wanaolifanya. Lakini bado tunahubiri Injili. Unapata fursa ya kuishi, bado unasikia mafundisho ya neno la Mungu, ili kutoka hapo kuweza kujua kabisa, uweze kujua kabisa kwamba hapa ninachokifanya hiki sio. Ndio maana nimesema zamani za ujinga Mungu alifanya, lakini sasa amemweka mwana atakayemhukumu kila mtu. Mungu anataka tutoke huko ili tufanye bidii tuingie huko.
Hajui anachokifanya huyu, lakini ameshindwa hata kufunguka tu kwa statement ya mwizi mwenzie kwamba humuogopi hata Mungu, bado haikufungui tu.
Wow, umuogope bado haikufungui tu, yani akili ikafunguka tu kwamba I say yamkini niliyemsemesha hapa huyu ni Mungu au ana kitu cha ziada huku ndani, na bado aliongea kabisa, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Wala hatangeuliza swali. Aisee mwenzangu, hivi huyu nani huyu?
Kumbe kuna ufalme mwingine huko, tunaendaendaje?
Kumbe kuna tunaendaje endaje?
Hata hilo nalo hakutaka kulifanyia kazi.
Kwa hiyo hapo hana udhuru.
Unapewa msaada gani kote? Tukusaidieje sasa? Tumekuhubiria, unaona mifano ya watu, lakini hufunguki tu, bado unakuweka moyo mgumu.
Yesu anasema kama mambo haya yangehubiriwa kule mahali mahali kwenye miji anahitaja pale, wangelisikia Sodoma na Gomora, basi kama alivyosikia sijui Sidoni na Tiro, Kapernaumu, basi Sodoma na Gomora wangetubu. Lakini kwa sababu mmesikia na mmekataa, jua lazima mtaangamia. Kwa hiyo kikubwa tu umesikia ni muhimu sana kukubali kubadilika, kukubali kutubu, kukubali kupokea msamaha. Umesikia na umegoma kupokea msamaha, hakuna msaada tena, kwa sababu wewe mwenyewe umekataa msaada ambao umeletewa. Yeah, kwa hiyo ni mwisho wa siku lazima ukubaliane pia na matokeo na maamuzi ya yale ambayo umeyachagua ya kukataa msamaha ambao uliletewa.
Kwa hiyo ndio ile anasema sio kila neno la Mungu lililotamkwa au lililohubiriwa litakusaidia kwa sababu limehubiriwa.
Kabisa kabisa. Hapana.
Ni mpaka utakapolipokea na kuliamini.
Liamini na kuliamini. Yes, yes.
Ndio maana wengi siku hizi wanaweka tu neno la Mungu kwenye status, lakini sio lazima liwe limewasaidia wao.
Limewasaidia maisha yao.
Inawezekana mwingine hata aliamini, ila kaliweka tu kwa sababu ya kumpiga kijembe mtu mwingine, lakini halina msaada kwake.
Ni makosa makubwa sana.
Yes,
Eh?
Ni makosa
Analiweka tu lile neno kufikisha ujumbe kwa watu wengine, lakini yeye mwenyewe hana chembe ya imani hata kidogo kwenye lile neno.
alimsaidia.
Lile neno halijachanganyika na imani, halimsaidii.
Unaona sasa
kabisa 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 kabisa.
Mungu atusaidie sana.
kabisa,
Natamani kila neno nitakayokuwa naliposti kwenye status yangu liwe kwanza limenisaidia, nimeliamini, alafu ndio limsaidie mwingine.
kwanza umeliishi.
Na ndio kile hata Paulo mtume anakihimiza kwa Timotheo, anasema jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe na wale wanaokusikia.
Wanakusikia. Absolutely. Nini unadhani tofauti kati ya wahalifu hao wawili? Unawatofautishaje wahalifu wawili?
Kati ya
Aliyemkejeli Yesu na aliyesema Bwana unikumbuke utakapoingia kwenye ufalme. Wote ni wahalifu, tunawatofautishaje?
Ya ziko tofauti. Mojawapo Unaweza ukaiona hali ya heshima kwa huyu au adabu kwa nani, kwa huyu mhalifu wa kwanza. Alimtambua Yesu akampa heshima yake, tofauti na huyu mwingine ambaye alikuwa anaweza kusema lolote tu, au kosa unyenyekevu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta kumjua kabisa huyu anaweza kunisaidia na kunifikisha mahali. Kimsingi huyu mtu mwingine hakuwa na utambuzi wowote kuhusu Kristo.
Kote unaweza ukaendeleza tofauti, unatofautishaje?
Ya, kuna tofauti zingine kadhaa labda tunaweza tukaziona pale. Tunaweza ukaona tukazungumzia kuhusiana na mtazamo, tukazungumzia kuhusiana na hali zao za moyo, au tukazungumzia kuhusiana na hatima yao. Sasa nikianza kuzungumzia kulingana na hatima zao, unaona hatima ya mwizi wa kwanza yule au mhalifu wa kwanza ilikuwa ni jehanamu ya moto, kwa sababu alishindwa kuamini na hakupokea msamaha wa Yesu Kristo, na kejeli zake zile na dharau zake zile, mwisho wake ulikuwa ni jehanamu ya moto. Ndivyo ambavyo Biblia inasema waovu, wezi pamoja na wanyang'anyi, mwisho wao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Kwa hiyo unaona hatima ya huyo mtu ya mwizi, mhalifu wa kwanza. Lakini mhalifu wa pili unaona kwa kuamini kwake, kwa kukubaliana, kwa kukubali msamaha wa Yesu Kristo, hatima yake inakuwa ni njema, kwa maana kwamba Yesu anamwambia utakuwa nami siku leo hii, utakuwa nami paradiso. Kwa hiyo unaona hatima yake ilikuwa ni hatima njema, kwamba anaenda peponi kupokelewa, au anaenda kuishi pamoja na Kristo. Na mtumishi alisema vizuri tunapozungumzia peponi, kwa lugha ambayo kwamba mahali ambapo watakatifu wanakuwepo kule kabla ya kuja kwa pili kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona ni mahali ambapo wanahifadhiwa kwa wakati fulani huko. Kwa hiyo unaona huyu hatima yake mwizi wa pili, kwa sababu ya kukubali msamaha, kwa sababu ya kumwamini Yesu Kristo, kuwa na imani kwa Yesu Kristo, anapelekwa peponi. Lakini inaweza nizungumze sasa katika hali ya mtazamo. Mtazamo ambao alikuwepo nayo mhalifu wa kwanza ulikuwa ni mtazamo hasi kwa Yesu Kristo. Alikuwa anajua ni Yesu Kristo, lakini alikuwa haamini kuwa Yesu Kristo ni kama vile hakuamini uweza, ukuu na mamlaka ambayo Yesu Kristo amebeba. Pamoja na kwamba alikuwa anajua ni Kristo, hakuwa na mtazamo sahihi juu ya Yesu Kristo, alikuwa na mtazamo hasi. Lakini huyu wa pili ni kama tulivyosema, Roho Mtakatifu alimfunulia kuna kitu cha ziada kilikuwa ndani yake. Ni mtazamo wake ulikuwa ni mtazamo chanya juu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo aliamini kwamba Yesu Kristo ni mfalme na anaishi milele. Baada ya hapa kuna mahali ambapo tutaishi pamoja naye. Kwa hiyo hii ilimpelekea kuamini mtazamo chanya, na ni kitu ambacho watu wanapaswa kukijua sana. Mtazamo wakati mwingine unaamua hatima, kama nilivyosema huko mwanzo, mtazamo huu ulimpelekea kuwa na hatima njema ya maisha yake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa namna hiyo. Lakini jambo la tatu nikianza kuongeza, hali yake ya moyo ni kama tayari kwa ule wa kwanza, mwizi wa kwanza, kama hali yake ya moyo ilikuwa imebeba kiburi, imebeba hasira ndani, kwa maana hata yale aliyoyatamka hayakuwa yana nia njema ndani yake. Lakini huyu hali yake ya moyo ilikuwa tayari ni kama imeshavunjika ndani, ni kama sasa ameshaamua kumkubali Yesu Kristo. Kwa hiyo ndani ya moyo wake kulikuwa na room ya kumkaribisha Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na tunaona yote hayo kama alivyosema mtumishi, akamuonesha Yesu adabu, mtazamo wake ukaamua pia, hali yake ya moyo ukaamua pia hatima njema ambayo alikuwepo nayo.
Tunajifunza nini kwa mwizi aliyemkejeli Yesu? Na wasikilizaji wajifunze nini?
Kwa mwizi aliyemkejeli Yesu, fundisho la kwanza ambalo tunaweza tukalipata, huyu ndugu kwanza hakuamini hata katika mazingira ambayo unaweza ukapewa fursa. Unajua kama ambavyo tumetoka kuzungumza hii,
Hakuamini hata katika mazingira ambayo alipewa fursa ya kufanya hivi, ya kuamini.
alipewa fursa ya kufanya kabisa. Huyu mhalifu hakufanya hivyo.
Ndio maana ile kusulubiwa pamoja na Yesu Kristo tunasadiki ya kwamba hawa yamkini walikuwa wanasikia sikia kihubiri hubiri, maana habari zake zilikuwa zimetapakaa mahali mahali.
Kwa hiyo ukweli alikuwa na ujua.
Ukweli alikuwa anaujua. Kwa hiyo ile amepata fursa, yule ndugu alitumia, huyu mwenzake alitumia fursa ile, lakini huyu ndugu bado hakuamini. Niseme tu kwamba tunapopata fursa hebu kuna wakati mwingine mitazamo yetu, zile hali zetu za ajabu zinaweza zikasababisha tukawa na mwisho mbaya, kuishia jehanamu ya moto. Hebu tuziweke pembeni, yaani si tukuziweka, tuziondoe, kwa sababu zinaweza kutuharibia maisha. Sasa unaona huyu mwenzake kapata fursa, yamkini walifanya vitu kwa pamoja, waliishi maisha ya pamoja na walikuwa wanajua kabisa sehemu yetu itakuwa ni moja. Mwisho siku huyu ndugu akapata msaada akaenda zake, huyu mwenzake akaishia mahali ambako ni pabaya sana. Kwa hiyo hebu tuombe Mungu atupe kuamini kwenye mazingira ambayo tunatakiwa kufanya hivyo. Kinyume na hapo tutakuwa tuna mwisho mbaya sana na hatima ambayo ni mbaya sana. Kwa hiyo unaona huyu ndugu ndicho kitu kilichotokea.
Unaona pia kulikuwa na uwepo wa ukweli, lakini ule ukweli haukumsaidia kuleta mabadiliko yoyote.
Kabisa. Sasa unajua ukweli unaweza ukausikia. Sasa swala kuamini ukweli hiyo ni kazi ya kwako. Ni kazi ya kwako. Kwa sababu kweli unaweza ukaambiwa, lakini ukweli unaweza ukaambiwa, lakini yani
Tatizo la mwizi unaliona ndani ya kanisa kwamba aliujua ukweli, lakini ukweli haukumsaidia. Ndani ya kanisa wapo watu wanaojua ukweli, lakini huoni tofauti yoyote ya mabadiliko na kwamba ule ukweli unawasaidia.
Yaani unajua ukweli ungekuwa unawasaidia kama ambavyo tunahitaji. Yaani kanisa ingekuwa na mabadiliko makubwa sana. Kwa sababu ukweli unahubiriwa, hasa neno la Mungu linakuwa linaachiliwa, ukweli unafahamika, lakini unakuta wengine ni kutokuja, wengine kwa makusudi kabisa.
Maana yule jamaa alijua, naambia wewe ni Masihi, wewe si ni Kristo, anajua ukweli lakini haukumbadilisha.
Ya, unaona, kwa unaona ukweli si tatizo ni nini? Ndani ya kanisa ukweli unapokelewa kwa kazi sana. Yaani mtu akubaliane, yani ni kwa shughuli. Kwa hiyo unaona hatupati mabadiliko yanayotakiwa ni kwa sababu moja tu kwamba haujapokelewa kwa jinsi inavyotakiwa.
Kwa hiyo ukweli unaweza ukaonekana, lakini swala la kuamini ni uchaguzi.
Ni uchaguzi wa kwako mwenyewe. Kabisa kwamba nichague kwenda na kweli au la. Ndio maana hata Mungu anasema nimekuwekea njia mbili, na anakuambia kabisa hii njia ukichagua kuna uzima, hii njia ukichagua kuna laana. Haya, alafu kwa hiyo hapo ni kazi ya kwako mwenyewe. Ya.
Kauli ya Yesu kwamba leo hii utakuwa pamoja nami peponi, akimjibu yule mwizi wa pili, utakuwa pamoja nami peponi, inaonyesha kwamba Yesu amebeba hatima zetu
kabisa, kwa sababu anaposema amin amin, aliongeza mkazo amin amin, leo hii utakuwa nami peponi. Kwa hiyo hii ni kauli iliyoonyesha wazi kabisa ya kwamba Yesu amebeba hatima ya kila mmoja. Kwa hiyo
Wito ni nini kwa watu wa ulimwengu?
Wito kwa watu wa ulimwengu wote, Yesu alisema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Asante Yesu, huyu mwivi alijua njia kabla hajaondoka duniani. Kabisa kwamba mimi hapa ili niingie peponi, hapa ni banani na huyu mheshimiwa.
Yeye ndio mwenye hatima yangu.
Yeye ndio mwenye hatima yangu. Hatima ya kila mwanadamu ipo katika Kristo Yesu. Wito wangu kwa ulimwengu, tumepata wote tumepata fursa ya kuishi kwenye ulimwengu huu. Lakini hatima ya maisha yetu baada ya kuondoka hapa ipo kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo tushikamane naye. Wakati mwingine tuweke hata maombi ya akiba kama ya huyu ndugu, ili kwamba sasa tutakapoondoka hapa basi twende pamoja na Yesu.
Wote.
Naam.
Uzito ungeuweka wapi kati ya hawa wezi wahalifu wawili? Wapi ungeuweka uzito wa mafunzo na ungeweka kwa mwizi aliyomkejeli Yesu au mwizi aliyosema unikumbuke?
Si rahisi kuchagua, lakini kwa sababu ya hatima, uzito tungeuweka au ningeuweka kwa yule ambaye alimwambia Yesu unikumbuke, isipokuwa bila kusahau madhara ya yule ambaye alimkejeli Yesu. Lakini uzito kwa sehemu kubwa kama nilivyosema, kwa sababu ya hatima, huyu anasema unikumbuke katika ufalme wako. Na unaona Yesu, kwa sababu ni Yesu ambaye huwa hahangaiki na kejeli, hahangaiki na dharau za watu, hahangaiki na maneno ya namna hiyo. Anatafuta tu mtu ambaye moyo wake umefunguka, yuko tayari kumwamini, basi huwa anajibu kwa haraka sana mtu wa namna hiyo. Kwa hiyo nafikiri kutengeneza funzo hapa, nafikiri tunapaswa kuwa mfano wa kuigwa sana kwa mwizi huyu wa pili ambaye alimwambia Yesu unikumbuke. Hali ya moyo ndani ifunue kwamba unamhitaji Yesu. Ni rahisi sana kumuona Yesu anajibu kwa haraka kabisa. Hayuko mbali, yuko karibu na sisi. Kwa yoyote ambaye anamuita, kwa yoyote ambaye anamhitaji, ameshatoa wito. Yoyote yule anasema njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anasema jifunzeni kwangu, jitieni nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, jifunzeni kwangu. Kwa hiyo unaona ni Yesu ambaye anaitika sana kwa wale watu ambao wametambua kwamba wana mizigo na hawawezi kuibeba wenyewe, wanahitaji mtu wa kuwasaidia kuibeba hiyo mizigo. Kwa hiyo ningeweka msisitizo sana kwa mwizi huyu wa pili ambaye alimwambia Yesu unikumbuke kwenye ufalme wako.
Neno lako la mwisho kwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi chetu ni nini?
Ninachoweza kuambia wasikilizaji wetu wa kipindi cha Bwana Nifinyange, kipindi ambacho kwa kweli huwa kinatufinyanga kwa kile ambaye amekuwa akisikiliza mafundisho haya. Ya nizungumze tu kama alivyosema mwizi yule wa pili, humuogopi hata Mungu. Na natamani swali hili litutafakarishe, swali hili litupe kujitathmini, swali hili litupe kujiangalia na kujichunguza sisi kwamba yale ambayo tunayafanya, yale ambayo tunayatenda, yale ambayo tunayasema yanaonesha kwamba tunamheshimu Mungu, tunamtendea Mungu kwa adabu, tunamwamini Mungu au tunampenda Mungu. Haya mambo ambayo mwizi huyu alitamka kwa mwizi mwenzie kwamba humuogopi, haya maneno ambayo mwizi mwenzie alitamka kwa mwizi mwenzie kwamba humuogopi hata Mungu, maana yake aliona namna fulani anamdharau, amedharau kuwa Mungu, amemdharau Yesu Kristo, amemkejeli Yesu Kristo. Hatupaswi kufika huko kudharau kazi ya Mungu, kudharau kazi ya msalaba. Kwa hiyo tufike tuheshimu kazi ya msalaba ambayo kwayo katika huo msalaba tumeokolewa. Paulo mtume anasema neno la msalaba kwa wanaookolewa ni nguvu ya Mungu, lakini wale kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo ni muhimu sana tukachukulia kazi ya msalaba na kuogopa kwa hofu na kwa kichwa na kwa hofu sana kazi kubwa aliyofanya pale msalabani, tusidhihaki kazi ya Kristo. Yeah.
Benson Samuel, ndio ingekukuta wewe uko pale msalabani, ungeomba nini ndugu yangu? Uondolewe maumivu ya msalaba au anyway, tupe neno lako la mwisho kwa wasikilizaji na watazamaji wetu.
Neno la mwisho, kuna kitu alikiongea pale mwizi, vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni kwenye ile kumwogopa Mungu, cha pili unikumbuke katika ufalme. Kulingana na kitu nilichotaka kusema, niseme tu kwamba kuna wakati unaweza kuondolewa kwenye maumivu, lakini bado ukaendelea na tabia yako ile ile. Ya. Sasa wakati mwingine kama inatokea tu mazingira sasa nahitajika kwenda, acha tu niende.
Hebu rudi hapa tena, umesema kwamba nilikuuliza kwamba wewe ungekuwa pale msalabani ungeomba nini? Utolewe msalabani au? Kwa hiyo umesema kwamba kuna wakati unaweza uondolewa maumivu, lakini tabia yako ikabaki ile ile, na hilo sio lengo la Mungu.
Ikabaki ile ile na ukaendelea tu vile, ni sio lengo la Mungu. Ya, ndio maana sasa ilibidi tu yule bwana
Ngoja tuifafanue, tuipanue kidogo vizuri kidogo.
ya
Unaweza kumwambia Mungu, matatizo haya kwenye ndoa yangu, akakuondolea matatizo hayo kwenye ndoa yako, lakini tabia yako ikabaki sio ya kumpendeza Mungu.
kabisa kabisa ikabaki ni
Mungu, mimi niondolee umaskini, tunapambana kila siku, fanikiwa, fanikiwa, Haya, unafanikiwa, lakini tabia yako ni ile ile isiyompendeza Mungu.
yeah. Kabisa. Yani kabisa.
Kwa hiyo priority kwa Mungu ni nini?
Yani Ufalme.
Ufalme.
Yani hicho ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo unaona, ni kitu ambacho nani wengi kimetukamata sana tu. Unaona mtu kanisani kila wakati anaomba, anafunga, kiongozi akitangaza ibada yupo, hajapata chochote. Akasema naam. Na anapita kwenye maumivu kweli kweli, ngoja uchumi ukae sawa sawa.
Kwa hiyo unachosema kama yule mwizi msalabani angeondolewa pale,
Oho.
angeambiwa haya sasa nimekuokoa na msalaba, angerudi kwenye unyang'anyi.
Shuka. Yani tena sasa pale ndio ingekuwa kivumbi.
Maana amepona maumivu ya msalaba, kwa hiyo angerudia kwenye kazi yake.
Kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo nilipenda sana hilo swali. Kwa hiyo kwa kuhitimisha tu ni kwamba yule ndugu akasema humwogopi hata Mungu. Hebu tuishi maisha yenye hofu ya Mungu. Tumuogope Mungu. Yamkini unaweza kufanya unachoweza kufanya kwa wanadamu. Yamkini unachoweza, labda uko kwenye nafasi fulani ya juu na mamlaka yoyote, unaweza kuamua chochote. Hebu usiamue chochote kwa sababu ya Mungu alipo. Kwa sababu hofu ya Mungu ikutawale katika kufanya maamuzi, huku ukijua kabisa kuna maisha baada ya kufa.
Hofu ya Mungu ikutawale katika kufanya maamuzi.
Sasa hapo ndio tunakuja kwa yule unikumbuke katika ufalme wako. Kwa hiyo mambo yote yanayotupata kupitia maumivu na nini, tusiridhike tu na kuondolewa, lakini zaidi ya yote tujue kuna tunaenda. Kwa hiyo tuwe na hofu ya Mungu, tumuogope Mungu. Yesu alisema wazi kabisa ya kwamba nitawaonyesheni yule mtakayemuogopa. Mungu ambaye anaweza kuua roho yenu na mwili wenu na roho yenu akaitupa kwenye jehanamu ya moto. Huyu ndiye anayepaswa kuogopwa.
Tunawezaje kulinda hofu ya Mungu isipotee kwenye maisha yetu? Maana yani ni mhofu Mungu, kwa maana yani nikimhofu Mungu niwe napenda ibada, uchaji, utumishi kwa Mungu aliye. Nawezaje kufanya hofu ya Mungu isiondoke? Yani ni mhofu Mungu.
Unajua kinachofanya mpaka tuweze kumhofu Mungu, cha kwanza unajua yani tunafikiri kuna sentence, kuna kauli nyingi ambazo waga wanafanya watu wengi kwamba yani kwamba maisha ni hapa hapa, yani kwamba yani hakuna maisha tena, yani wewe ukiondoka hapa hakuna kinachoendelea. Na hizi ni sentensi ambazo shetani anazitengeneza kwa kasi kubwa sana. Ni kwa sababu ya yule ya udanganyifu wa yule adui. Kwa hiyo unakuta sasa watu wanasahau, yani wanafikiri ya kwamba kwanza hakuna maisha baada ya hapa, ndio tunakuja kuunganisha na ile sentensi Mungu akasema unikumbuke katika ufalme. Na watu wengi wanafikiria kwamba kikiwepo basi ndio kimeisha, au wanafikiri maisha ya kumcha Mungu. Tunakuta mmoja kati ya sentensi ambazo huwa najisikia vibaya sana nikiziona kwamba dini, yani kwamba dini tu zimeletwa ili kutengeneza usawa fulani tu wa maisha na vitu kama hivyo. Ni uongo ambao shetani anazidi kupiga vita sana sana. Kingine zaidi ni kwamba ndio ile ambayo tunasema yule ndugu alisema, Bwana utujulishe siku zetu za kuishi zimebaki ni ngapi. Tukijua kabisa hapa maskani yetu sisi sio ya kudumu, ni kwa ajili ya baadaye, tutaogopa.
Unakumbuka mchungaji alipoanza alikuwa anasema analifungua swali, alilifunguaje lile swali?
Unajua ni muhimu sana kujitathmini, kuweka tathmini ya maisha yetu. Kile
Maana alisema lile swali la mwizi ule kwamba wewe umuogopi hata Mungu. Anasema hili swali limefunga mambo mengi sana, akawa analifungua namna hiyo. Tupe mambo machache alikuwa analifungua lile swali.
Kusema kwako, kuamua kwako, kutenda kwako muhimu sana huo, yani kwa sababu kuna mtu mwingine ni kwa sababu ya kutokumwogopa Mungu anasema chochote tu. Kutokumwogopa Mungu anafanya chochote tu, anaamua chochote tu kile. Ni kwa sababu ya kuto anasema humuogopi hata Mungu wako. Kwa ni kauli ambayo inaweza kujitathmini, kujua nini unachopaswa kusema, nini unachopaswa kufanya.
Manake Mungu ni wa kuogopewa, mwenye mamlaka.
Mungu ni wa kuogopewa, Mungu ni mamlaka yote, unatakiwa umuhofu sana.
Unatakiwa umuhofu. Kama kuna viongozi unaowahofu, basi Mungu ni zaidi.
Yeah. Yes, Mungu ni zaidi sana sana sana. Kwa hiyo wa kuogopwa ndio huyo, yani kabisa, yani kama kuna chochote unaweza kufanya, Mungu ndio wa kuogopwa moja kwa moja.
Sisi tunawajibika kwake. Humuogopi hata Mungu, maana sisi tunawajibika kwa Mungu.
Muogope hata Mungu, tunawajibika. Yes, amen.
Humuogopi hata Mungu, kwamba wewe una upendo wa dhati kwa rafiki yako, Kwa hiyo unataka kumsahihisha arekebike, ndio maana unampiga swali kama hili. Unampiga swali kama hili. Basi tuna Jumapili ya tarehe 29, mahubiri yanayokuja tuna kichwa kinachosema matumizi yako yanazidi kipato chako. Swali hili, matumizi yako yanazidi kipato chako, kwenye Mithali 21:20. Kote unapata picha gani kabla tunapoelekea kwenye tarehe 29?
Matumizi yako yanazidi kipato chako. Nafikiri watu wanaofanya biashara watakuwa wanaelewa zaidi. Unapozungumzia matumizi yako yanazidi kipato chako, maana yake ni kwamba tunataka ulinganifu kwamba kile unachokipata na kile unachokitumia kinakuletea hasara au faida. Nafikiri mwisho wa siku hapa lazima tuje na mlingano ambao tutajua unapata hasara au unapata nini, unapata faida, kwa sababu biashara yote kwa kweli tunayofanya tunahitaji kupata faida. Kama biashara ileti faida, maana yake hasara si sehemu, mara nyingi hatutaki hasara. Kwa hiyo tunaposema matumizi yako
Lingana na kipato chako.
yanalingana na kile kipato ambacho unacho kipata. Maana yake ni kama vile kutaka kumtengenezea mtu discipline, nidhamu ya yale ambayo anayatumia, yani ya kile alichonacho na vile ambavyo anatumia kile alichonacho.
Benson, lifungue swali. Unapata kitu gani mahubiri ya wiki ijayo? Je, kipato, matumizi yako yanalingana na kipato chako? Nini picha unapata?
Picha nayopata, unajua nilipoona nimeshtuka.
Usishtuke.
Nilipoona nimeshtuka. Kwa hiyo unaona matumizi yako yanalingana na kipato chako. Kwa Wakristo ni kitu muhimu, kwa vijana hasa sisi kwetu ni somo muhimu sana kulisikia, kwa sababu picha ambayo tunaiona linaenda kumtengeneza mtu mmoja ili yani kuishi maisha halisi. Sio ya kuiga. Watu wengi tunaingia hasara kwa sababu hatujajua, hatujafundishwa masomo kama haya.
Na wakati mwingi hatumkosei Mungu kwa kipato tunachokipata. Tunaweka nguvu nyingi, Mungu anatujalia, tunakusanya, lakini tunamkosea Mungu sana kwenye matumizi.
Yani hapo
Matumizi huwa ndio yanatupeleka kwenye kumkosea Mungu.
tena, yani tena kwa sehemu kubwa sana sana sana.
Kwa hiyo basi Mungu atupe neema, wiki ijayo Roho Mtakatifu akatufundishe namna ya kuweka discipline katika hiyo balance ya kipato na matumizi, ili tujiepushe na uovu, kwa sababu uovu mwingi huwa unakuja kwenye matumizi.
Wow.
Mungu anakujalia, anakubariki, umemuomba kwenye kupata amekupa, lakini humuombi kwenye matumizi, kwamba nipe discipline ya matumizi.
Mungu atusaidie.
Matokeo yake unakuta matumizi yanakupelekea kwenye kumkosea Mungu, kumkosea Mungu. Kwa hiyo mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, tunakushukuru sana msikilizaji wetu kwa vile ambavyo umekuwa pamoja na sisi. Tunaamini kabisa kwamba umepata kitu ambacho kitakusogeza katika maisha yako ya imani na kumtumaini Mungu aliye hai. Neno hili ambalo umelisikia lichanganye na imani ili liweze kukusaidia, kwa sababu lisipochanganyika na imani, kwa hakika litakuwa ni neno tu ulilolisikia, lakini halitakuwa na msaada wowote katika maisha yako. Tunaamini kabisa kwamba kwa tafakari hii Roho Mtakatifu atakuwa amekufinyanga na atakuwa amekusogeza hatua moja zaidi katika kuboresha mahusiano yako na yeye kwa kadiri ya wingi wa neema yake katika Yesu Kristo. Basi mpaka wakati mwingine tena tutakapokuletea kipindi kama hiki, ni sisi watumishi wako kutoka hapa Potters Church of Tanzania, Mbezi Msigani. Mungu awabariki sana.
Amen.